Habari ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa jina naitwa Fredrick Makayula. Leo nilikuwa nataka niwape darasa fupi kabisa la kutambua sifa 10 za mwanamke wa kweli. Mwanamke wa kweli kwanza anatakiwa awe na shanga kiunoni. Mwanamke wa kweli anatakiwa ajue kuchezea ndizi, asione aibu. Mwanamke wa kweli ashikilie ndizi na vizuri kuichezea bila uoga. Je, hapo upo? We mwanamke, umenisikia? We mwanaume, umenisikiliza? Basi mwanamke wa kweli asibane miguu anapochezewa, hasa mnapokuwa kitandani. Mwanamke ukichezewa usiwe unabanabana miguu. Mwanamke wa kweli ashikilie vizuri kiuno cha mume wake wakati wa tendo la ndoa wawapo kitandani. Mwanamke wa kweli ahakikishe uke wake upo safi muda wote. Mwanamke wa kweli asione kinyaa kula denda. Ujue kuna baadhi ya wanawake wengine wanaona kinyaa kula denda. Ukimwambia hivi anakataa, ukimwambia hivi anakataa. Mwanamke wa kweli awe mtu wa kutabasamu muda wote. Sio mwanamke ukimwambia kidogo kanuna, sio mwanamke ukimwambia hivi kanuna, ukifanya hivi kanuna. Unapoteza appetite ya mapenzi kwa mume wako au kwa mpenzi wako. Mwanamke wa kweli awe na kauli nzuri anapoombwa mechi. Unajua mtu unaweza kumwambia bwana mwenzako mimi nakuhitaji, basi mkaanza kufokeana sijui na nini nini, mgomvi kibao. Huyo sio mwanamke wa kweli. Mwanamke wa kweli akubaliane kwa atakavyogeuzwa kwa kila staili. Mwingine ukimgeuza hivi akwambia oh mimi siwezi. Ukigeuzwa hivi sasa oh mimi siwezi. Ukigeuza hivi oh unaniumiza. Ukifanya hivi oh sijui unafanyaje. Usinichezee maziwa, usiwe nini. Upo hapo. Sasa wewe kama wewe mbishi mbishi bisha tu. Kila ufanyavyo utajua mwenyewe. Sasa anza kujihesabu. Hujanisikia au umenisikia, huo ujana kike wako haujatimia ikiwa haujanisikiliza vizuri. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Utanisikiliza tena siku nyingine, nitakuja kukupa habari mbalimbali zinazohusiana na mambo ya mapenzi, afya, michezo na mengineyo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa zaidi na zaidi kila siku wakati wowote pale utakapoingia au posti zangu zinapokuja usizikose. Karibu sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Amen.
If you want to